Agness ni mtoto wa tatu katika familia, wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa nne, wa tano kuna mwingine, wa sita wa kike, wa saba, wa sita ndio mwanaume. Agness amesomea shule ya Utengule. Baada ya hapo aliingia Sangu Secondary, alipelekwa Sangu Secondary School kusoma muda mrefu, akasoma afikia form 2 tu, akapata matatizo fulani hivi, ikabidi aache. Baada ya kuacha ikabidi kwa kweli tukawa tumekosana kosana naye kidogo hapa, kosana kosana naye kidogo, lakini tukayamaliza baadaye, baada ya kuondoka kuja ukili. Sasa nimeshangaa kwa kweli, mambo mengine sina kwa kweli, nimesononeka sana kwa ajili ya tatizo lake iliyompata. Ila namjalia Mungu amweke pema peponi.
Zipo taarifa ni kwamba kabla ya kifo chake uliwasiliana naye na ukazungumza naye, sijui ulizungumza naye.
Kwa mara ya mwisho tumeongea naye Agness, kanieleza baba naumwa. Na nini bwana tatizo? Chakula sili. Vipi unaumwa nini? Lakini baba niombee tu kwa Mungu nitapona. Sasa juzi Jumamosi ninampigia simu ndio yuko hospitalini. Kaniambia baba bye, kuniambia bye. Kaanza kulia. Kaanza kulia. Dada yake kaanza kulia. Baada ya kulia dada yake ngajua mambo yameharibika. Kufika hapa, nasikia Agness amenitoka, ambaye alikuwa ni tegemeo langu katika maisha yangu. Kama sasa hivi alishawahi kukarabati kama nyumba hii ameipanua, ameijenga vizuri. Naishi hapa babake na furaha nafarajika. Baada ya kusikia msiba huu kwa kweli inanipa tabu.
Taarifa za msiba tumezipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu ni kifo cha ghafla, hatukutegemea, lakini ndio hivyo, kazi ya Mungu huwa haina makosa. Tunamshukuru Mungu tu, lakini ndio hivyo. Mimi na Agness tumechangia maba. Mimi ni mtoto wa kwanza wa mzee Gerald Waya, wa pili anafuata Jema Waya, watatu nani Emma Waya, wanne ndio nani Agness Gerald Waya.
Agness Gerard Waya, ingawa walikuwa wanatumia jina la Gerard, lakini ni Agness Gena Waya. Ni binti ambaye kwa kweli tulimtegemea katika familia. Ukichukulia kwamba alikuwa ndio mtoto kifungua mimba kwa mzee Gena Waya. Kwa kweli masomo yake aliyachukulia katika shule ya msingi Utengule Usongwe. Baada ya hapo hakuendelea na masomo ya sekondari. Alisafiri na kwenda Dar es Salaam ambako alijishughulisha na shughuli hizi za usanii. Kwa kweli shughuli ya usanii Agness ndiyo iliyomfanya au sisi ukoo wa Waya tujulikane, kwa sababu ametutangaza sana, na sisi tulikuwa tunafarijika sana kusikia kwamba mtoto wetu anafanya kazi ya usanii. Mara nyingi kukiwa na matatizo huku nyumbani alikuwa anakuja kutufariji, kutupa pole. Kwa kweli tulimtegemea sana katika familia hii na tunasikitika.
Ndio, mimi naitwa Tuzo Mushi. Agness ni mwenzetu, tumesoma naye shule ya msingi Utengule mwaka 1996. Nilimtangulia madarasa mawili. Kweli Agness alikuwa ni binti mcheshi, pia alikuwa mrembo mzuri toka mtoto. Baada ya hapo aliondoka, alienda Dar es Salaam kuendelea na shule, pia alimaliza shule akaendelea na maisha yake yote huko. Kwa sababu ni ndugu yetu wa karibu, alikuwa anarudi nyumbani anatusalimia, tuna share idea. Baadaye Mwenyezi Mungu akamjalia, tukawa tunamuona tu kwenye Bongo Movie, Video Queen. Basi umaarufu wake uliendelea kupaa juu mpaka tukawa tunamsikia mitandaoni na nini, mpaka leo hii tunasikitika sana. Mwenyezi Mungu nadhani ameamua kuichukua roho yake kwa muda mfupi, hata hajaugua kweli, ametuachia kidonda kikubwa sana.